الحمد لله رب العالمين. يا رب نسألك لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا. يا رب اشف كل مريض وارحم كل ميت من أموات المسلمين. يا رب ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة ونعيما. وأشهد أن لا إله إلا الله. ابن آدم، نتوب من الذنوب إذا مرضنا، ونرجع للذنوب إذا برينا. إذا ما الضر مسك أنت باك، وأخبث ما تكون إذا قويت. فكم من كربة نجاك منها، وكم كشف البلاء إذا بليت. ابن آدم، natubu min adh-dhunubi idha maridna, mwanadamu sisi tunatubu, tunatoka katika makosa wakati ambapo Mwenyezi Mungu atatupiga maradhi. Tunakuwa karibu sana kabisa na Mola wetu. Narji, tunang'oka katika makosa idha maridna, pale ambapo sisi tunakuwa wagonjwa, na mtu atatafuta tasbihi popote pale ilipo, atalala nayo kitandani huku anamsabihi Mola wake kwa kuwa anaumwa. Wanarji'u lidhunubi idha barina, lakini tunapotoka katika maradhi hayo, Mwenyezi Mungu akitupa afya zilizokuwa nzuri, tunaingia kwenye makosa. Narji'u lidhunubi, tunaingia tena kwenye makosa idha barina, wakati pale Mwenyezi Mungu atatupa afya, tutakuwa wazima, tutapoa, tutatolewa kwenye mahospital, basi tunarudi kule kule kwenye makosa. Lakini mtu anapokamatwa na Mwenyezi Mungu kwa ugonjwa, kwa hakika anakuwa yuko karibu naye zaidi. Na kuwasimulia wenzake kwamba Izrail, kumwita jina ambalo sio la kwake kabisa, Malakul Mauti anaonekanika kwamba ni adui, anapewa jina Izrail kwamba alikuwa karibu kwa sababu alikuwa anauma mtu. Lakini anapopoa yarji'u lidhunubi, anarudi kule kule kwenye makosa. Idha madhurru massaka anta bakin, mwanadamu madhara au ugonjwa unapokukamata unalia na kuwataja mitume wote kabisa na malaika wote na Mwenyezi Mungu kumtaja pale kila wakati na sadaka kutoa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekukamata kwa magonjwa unalia kabisa. Wa akhbathu ma takunu idha qawaita, lakini unakuwa mshenzi kabisa pale ambapo Mwenyezi Mungu atakupoza, utakuwa na nguvu pale. Kwa hakika unakuwa ni mtu khabithi sana, humtambui tena Mwenyezi Mungu kabisa, wala mitume huwafahamu, wala kitabu chake, wala tasbihi zake, wala utaja wake Mwenyezi Mungu. Kwa wakati ule unakuwa huutambui tena, kwa sababu tayari ushakuwa na nguvu, unahisi kwamba kaburi kwa muda ule liko mbali na wewe, tofauti kabisa na pale ulipokuwa mgonjwa taabani, watu wanakuhesabia siku, huenda mwenzetu akatutoka. Lakini unapokuwa na nguvu, unakuwa ni khabithi mno kwa hakika. Fakam min kurbatin najjaka minha, matatizo mangapi Mwenyezi Mungu amekuokoa kwa matatizo hayo. Wakam kashafa albalaa idha bulita, na mabalaa mangapi Mwenyezi Mungu amekuondolea wakati utakapojaribiwa. Wakam ghattaka fi dhanbin wa anhu, na kwenye makosa mangapi Mwenyezi Mungu anakustiri, anakuficha, wenzako hawajui kwa hakika. Na makosa hayo hayo, madal ayami jahran qad nuhita, masiku mengi yaliyopita umekwisha katazwa, lakini bado unaendelea na makosa hayo. Ama takhsha bi an ta'ti almanaya, huogopi mwanadamu kuja kukufika wewe mauti ghafla. Wa anta ala alkhataya qad qad duhita, na wewe kwa upande wa makosa malakul mauti anakujia wewe uko kwenye makosa, unashangaa ghafla hii imekuwaje mambo haya. Watansa fadla rabbin jadda alaika, na unasahau kabisa fadla rabbin, zile fadhila za Mola mlezi ambaye amekutoa kwenye tumbo la mama yako. Jada fadla, ameweka kwako wewe fadhila zilizokuwa nzuri. Warawaita wala khashita, na ukachunga kabisa mambo hayo, ukaona fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini hukuogopa jambo. Wa kam ahadta thumma naqadta ahdan, na ahadi ngapi ulizoweka kwa Mwenyezi Mungu na kwa viumbe wenzako, kisha ukatengua ahadi. Wa anta likulli ma'rufin nasita, na wewe katika kila jambo jema hukutwi pahala katika mambo mema, basi wewe unakimbia katika mambo hayo. Likulli ma'rufin nasita, kila jambo jema unajitia dharau, unajitia sahau kwamba hujui, una moyo mgumu, huna time. Lakini kwa mengine time unayo na moyo mlaini unao, na unakuwa ni bingwa kabisa kwenye karata, kwenye mpira, kwenye keram, ni bingwa sana. Lakini kwa upande mambo Mwenyezi Mungu, likulli ma'rufin nasita, kila wema unautambua wewe kwa hakika unajitia sahau, hujui. Fadarik qabla naqlika min diyarik, sasa mambo haya kwa hakika ya wema yawahi kabla kuondolewa katika nyumba yako. Unakwenda wapi? Ila qabrin tasiru waqad na'aita, unakwenda kwenye kaburi watu huku wanaomboleza. Wanashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana wa habibana Muhammadan rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin innahu qala, Muhammad huyu aliyetamka maneno kuambia umati wake, kullu ummati yadkhuluna aljannata, watu wafuasi wangu wote wataingia peponi, illa man aba, labda yule ambaye atakataa mwenyewe kuingia peponi. Kuingia peponi huku kutakuwa namna gani? Mtume kabainisha, man ataani, yoyote atakayekubali kusikiliza maneno yangu, kufuata nilivyomuelekeza, huyu ataingia peponi. Wa man asani, na yoyote atakayeona kwamba maneno yangu hayakuendelea, hayakuwa na sayansi na teknolojia, ni maneno ambayo yamepitwa na wakati, akaona apuzilie mbali, hayana maana kwake yeye, faqad aba, huyo mtu kwa hakika amekataa mwenyewe kuingia peponi. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amana. Kwa namna hii tunaona kwamba Muhammad kweli amefikisha ujumbe aliopewa na Mola wake na amana akaitekeleza kweli. Wa nasaha al-umma, na umma akaupa nasaha vyema, hatta atahu al-yaqin, kaendelea na kazi hiyo mpaka mauti yakamfika. Amma ba'du, faya humata al-islami wa hurras al-aqida. Ama baada ya utangulizi huu, enyi ndugu Waislamu wenye kuuhama Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujaalie tuwe katika hao wenye kuilinda itikadi ya Kiislamu na wenye kuitetea kabisa itikadi hiyo. Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi tabaraka wa taala, na wahusia kama vile ambavyo ni wajibu kuipa wasia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumheshimu Allahu subhanahu, juu ya jambo la kumtii yeye na kuchunga sheria zake, kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Mada ambayo tutakuwa nayo leo kwa muda huu mfupi, siasatu shaitani, ni mitindo na maneno na mifumo ya shaitani rajim, fi ighwa'i linsani, katika kumpoteza mwanadamu.
Hiyo ndiyo subjekti ya leo kwa muda huu mfupi. Na tujue ya kwamba anna shaitana, ya kwamba shetani manama wala nasia, hakulala kabisa wala hakusahau kutokana na ahadi aliyoweka tangu alipofukuzwa peponi. Hajasahau ahadi yake kwamba la ughwiyannahum ajma'ina, kwamba mimi Mwenyezi Mungu viumbe wako hao kwa hakika wote nitapoteza, na hii ni mboga yangu tu. Kwa hiyo takuwa na subject hiyo, siyasatu shaitani fi ighwa'i linsan, namna na mitindo ya shaitan katika kumpoteza mwanadamu hata awe nani. Taona subject inavyokwenda hii, tujue kwamba shetani yadkhulu ila nafsi, anaingia kwenye nafsi ya mtu, min babi, katika mlango ambao na mitindo ambayo na njia ambazo tuhibuhu, we mwenyewe binafsi unazipenda. Shetani anakuendea namna hiyo. Kila mmoja anamjua amwendee namna gani, kila mmoja anamjua kwa mitindo gani huyu nitaweza kumpata mimi. Na kila siku anaambia wafuasi wake, kuna arshi yake maalum, basi anaita wafuasi wake kwamba wewe ninakukabidhi fulani na wewe ninakukabidhi fulani. Kwa kila siku anao mipango yake anaiweka, hajalala kabisa kutokana na upotevu mpaka hakikishe kwamba kuna jamaa maalum, kuna kundi maalum katika binadamu ashalitumbukiza motoni. Wa annahu yajri majra dami, na kwa hakika shetani anapita kwenye mishipa ya damu. Unaweza ukapewa nasaha usisikie, kwa sababu shetani yajri majra dami, anapita kwenye mishipa ya damu. Utakuwa na ujanja gani wa kuweza kumkimbia huyo? Ujanja kwa hakika uliopo ni pale mtu atakapokimbia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hamwezi. Lakini akitokana na hapo, basi binadamu amekwisha. Wal a'malu bil khawatim, na mtihani uliopo ni kwamba matendo ya mja yanatizama kule mwisho wake atamalizikia vipi. Yaweza mtoto akaondokea katika mambo ya ibada akafika miaka 50, shetani anakuachia tu, anakuangalia tu, anakupuruzia tu. Anaweza akakuachia shetani mpaka miaka 70 umeganda katika jambo la ibada. Alivyokuwa mtaalamu na alivyokuwa mjanja, hana papara wala hana haraka, hata utaingia tu kwenye neti siku moja. Basi na matendo kwa hakika yanaangaliwa mwishoni kabisa. Fa ila aina. Sasa ndugu Waislam, subject yetu hii tuitoe wapi? Angalau tukitoka hapa tutoke wengine tofauti kabisa na vile ambavyo tumekuja. Subject hii tuichukue wapi? Ila ahadin min ibadillahi salihin, tuichukue kwa mmoja katika wachapaji ibada miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Mimman kana qablakum, hawa watu au huyu mtu alikuwa katika watu ambao wamepita huko nyuma katika Bani Israil. Ukenda katika kitabu At-Ta'ri Shaitani, Khutuwati Shaitani min as-satri ila at-ta'ri, kwenye kitabu hicho ukenda subject hii ukurasa nambari 21 utaenda kuikutia. Lakini mada hii ukenda kwenye Talbis Iblis kwenye ukurasa nambari 30 mpaka 31 kuna riwaya mbili. Ukenda utaikutia mada hii. Mimi nimechagua mada au riwaya moja ambayo utakwenda nayo. An Wahab ibn Munabbih radhiyallahu anhu, kutoka kwa Wahab ibn Munabbih, huyu bwana alitoa maneno akasema, anna abidan kana fi bani Israila, kulikuwa na bwana mmoja mchapaji ibada sana katika kipindi cha Bani Israila huko nyuma. Wa kana min a'badi ahli zamanihi, na huyo mtu alikuwa ni katika mashekhe wa kipindi kile, alikuwa ni mchapaji ibada katika watu wenye kumkurubia Mwenyezi Mungu zaidi kwa muda ule, alikuwa ni yeye. Katika jamaa zake wote waliobakia walimwona huyu kwa hakika ndo ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Wa kana fi zamanihi, Na hubana katika kipindi chake kulikuwa thalathatu ikhwa, kuna watu watatu wakiwa ni ndugu wa watu. Lahum ukhtu, wanaye dada au wanaye mdogo wao. Wakanat bikran, na huyu mwanamke kwa hakika alikuwa ni kigori, alikuwa ni mwanamari, hajaguswa na yoyote kabisa. Laisa lahum ukhtu ghairaha, hawana dada mwingine au ndugu mwingine asiyokuwa huyu. Wao wakiwa ni watatu wanaume, wana mdogo wao mmoja wa kike kabisa, hawana mwingine zaidi ya huyo. Fakharaja alba'thu, ujumbe maalum ukaja kwao wao, ilibidi pale watakiwe waondoke wende wakapambane vita kisheria yao ilivyo. Fajaa alba'thu ala thalathatihim, wote watatu wakatakiwa msafara maalum watoke pale nchini, watoke pale mtaani, wende wakapambane katika jihadi. Falam yadru, hawakujua sasa, inda man yakhlufuna ukhtahum, hawakujua sasa ndugu yetu huu akiwa ni wa kike mwanamari, tumwache kwa nani? Kila tunamtupia macho mambo yake kwa hakika hayaeleweki, kila tunayemwangalia tunamuona siye. Wala man yamanuna alaiha, wala hawajui wamwamini nani dada yao, na trigivogo imekuwa duniani nyingi, wampe nani sasa, wamwachie nani na khalafu nani wamwamini kwa amana hii nzito. Wala inda man yad'unaha, na wala hawajui kwa nani wamuache ndugu yao huyo, hatta yarji'u min ghazwatihim, mpaka warudi kwenye vita vyao, hawajui nani wamwachie ndugu yao huyo. Qala Wahab nasema faajma'a ra'yahum, wakakusanya mawazo yao na rai yao, ila an yarji'u, ila an yad'u ala an yakhlufuha indahu, wakaona kwamba huyu bwana tumwache kwa huyu mchapa ibada huyu, kwa sababu angalau ndo tunamuona mtu ambaye anatizamika, anaweza kuchunga amana hii. Wengine hawa kidogo tunawaona mtihani mtupu kabisa, wanaweza akamnyonga mara moja, basi tumwekeni kwa huyu. Fatakuna fi kunfihi wa jiwarihi, mwanamke huyo au mtoto huyo au dada huyo awe katika uchungaji wake na ujirani wake, ila an yarji'u min ghazatihim, mpaka warudi kwenye vita vyao. Lakini huyu bwana kwa hakika faaba dhalika, akalikataa hilo katakata. Mnasemaje? Mimi siwezi nikae na mtoto wa kike mwanamari, hilo jambo kwa hakika siwezi. Wataawadha billahi azza wa jalla, na akajilinda kabisa kwa Mwenyezi Mungu alotukuka, minhum, kwa hama bana, wa min ukhtihim, na hata kwa mdogo wao akasema a'udhu billahi min ukhtihim wa a'udhu billahi min sharrihim, najilinda kabisa na fitna hii adarra ala rijali, ambayo ni ina matatizo makubwa mno kwa upande wa wanaume, hii fitna wanawake. Kwa hivyo akajilinda kabisa kwa hawa mabana, wasimpelekee tena masala hayo, wala kwa ndugu yao wasiwe na ushawishi kabisa, akawa na huzuni ampokee, hapana kabisa. Qala Wahab akasema falam yazalu bihi, hakuacha hakumachia kabisa, hatta ataahum, mpaka akaona huruma akawatii, akakubalia akae naye mtoto. Faqala, alipowakubalia akazungumza hivi, anziluha fi baitin, mwekeni nyumba fulani, hidhaa sawati, mwekeni nyumba fulani hivi ambayo iko jirani na sehemu yangu ya kuchapia ibada. Saumaa ni kama sehemu maalum au kijikanisa maalum cha kuweza mtu akafanya ibada, kinaitwa sawama au saumaa. Qala Wahab nasema faanzaluha, wakamuweka nyumbani kule, fi dhalika albaiti, katika nyumba ile. Thumma ntalaqu watarakuha, kisha wakaondoka wakamwacha dada yake akiwa amewekwa nyumbani kando kidogo na sehemu ya ibada ya huyo ambaye alikuwa anachapa ibada. Famakathat fi jiwari dhalika alabidi, Mwanamke mtoto mwanamari akakaa jirani kabisa kwenye nyumba ya yule bwana ambaye mchapa ibada zamanan, kwa muda mrefu sana. Yanzilu ilaiha bitaami, mwenyewe huko ashapewa amana. Akija kifa atasemaje? Atashikwa nani akija kifa kwa njaa? Kwa hiyo akawa kama jirani ilivyo, anampelekea chakula min sawmaatihi, kutoka katika sehemu yake ya ibada. Fayadaahu inda babi saumaa, chakula anakiweka kwenye mlango ule wa chumba chake cha kufanyia ibada. Thumma yaghliqu babahu, kisha anatia kufuli mlango wake, asije akatokezea mwanamke akausukuma. Unajua mambo ya shetani, wanapokaa wa mwanamke na mwanamme, ashaitanu thalithuhuma, shetani anakuwa ni watatu wake. Ukiwa uko smart wewe, basi mwenzako yuko maji, mara anatikisa miguu, mara ashike hiki, jua kwamba tayari shetani ashaanza kupita kwenye mishipa yake ya damu. Sasa sauti hata ukimwita inakuwa sauti nyingine, sasa sauti ishabadilika, na ukimtupia macho, macho sasa ashakuwa vingine. Sasa huyu bwana kwa hakika akfala babahu, alitia kufuli mlango wake kabisa, asiyekaingia katika bala hili, asiyekaingia katika fitna hii. Wayas'adu ila sawma'atihi, huyo anapanda juu katika sehemu yake ya ibada. Thumma ya'muruha, kisha anampigia kelele na anamamrisha ende akachukua chakula, kwamba chakula nimekiweka sehemu kadhaa, nenda akachukua chakula. Mwenye uko mbali kajifungia milango. Fatakhruju min baitiha, anatoka mwanamke kigori kwenye nyumba yake. Fatakhudhu ma wudia laha min at-ta'ami, anachukua alichowekewa katika chakula. Qala Wahab, nasema fatalattafa lahu shaitanu, shetani kama ilivyo kawaida kapita kwenye mishipa ya damu, akamfanyisha upole huyu mchapa ibada. Unaonaje mwanamke huyu, we umekabidhiwa kuwa ni amana, halafu na mwacha peke yake namna kama hii? Falam yazal yuraghibuhu fil khairi, hakuacha akawa anampendezesha katika mambo ya kheri. Wa yu'adhimu alaihi.